صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا البدر وأنور، وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na hadithi zetu za Al-Arbaina An-Nawawiyya, tafsiri na sherhe ya kitabu cha Imamu An-Nawawi rahimahullah. Leo tunaingia katika hadithi ya 29. Hadithi inasema, an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni 'anil nar. Qal laqad sa'altani an 'azim wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasumu ramadana wa tahujju al-bayta. Thumma qala ala adulluka ala abwabil khair? As-sawmu junnah was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar, wa salatu ar-rajuli min jawfi al-layl. Qala thumma tala tatajafa junubuhum 'anil madaji' hatta balagha ya'lamun. Suratu Sajda aya 16. Thumma qala ala ukhbiruka bira'si al-amri kullihi wa amudihi wa dhirwati sanamihi. Qultu bala ya Rasul Allah. Qala ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sanamihi al-jihad. Thumma qala ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi? Qultu bala ya nabiy Allah. Fa akhadha bilisanihi wa qala kuffa alayka hadha. Faqultu ya nabiy Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi. Faqala thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, hadithi imepokelewa na Muadh bin Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, akisema qultu, nilisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akhbirni, niambie, nieleze, biamalin, kwa matendo au kwa tendo, yudkhiluni aljanna, ambalo litaniingiza au litanipelekea peponi, wa yubaiduni anin nar, na itaniweka mbali na moto.
Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'altani an adhimin, bila shaka umeniuliza jambo kubwa, jambo zito mno, jambo adhimu. Wa innahu, lakini hilo jambo la yasirun, ni jepesi, ala man yassarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Kwanza, taabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na kitu chochote. Pili, watuqimu sala, na kusimamisha swala. Tatu, watutia zaka, na utoe zaka. Nne, watasumu Ramadhana, ufunge mwezi wa Ramadhani. Watahuju lbaita, ya tano, na kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Thumma qala, kisha akasema, ala adulluka, nisikuelekeze, ala abwabi lkhair, juu ya milango ya kheri. Asaumu junna, akasema kufunga ni kinga. Wasadaqatu, na sadaka, kutoa sadaka, tutfiu lkhati'ata, inazima madhambi au inafuta madhambi, kama yutfiu lmau annar, kama vile maji yanavyozima moto. Wassalatu, na swala, arrajuli, ya mtu, min jaufi llail, katikati ya usiku. Qala, akasema, thumma tala, kisha akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatajafa junubuhum anil madaji, na wananyanyua au wanainua mbavu zao kutoka vitandani mwao, mpaka akafikia aya mwisho wa aya inayosema ya amalun, kwa yale ambayo wameyatenda, katika Suratu Sajda aya ya 16. Thumma qala, kisha akasema, ala ukhbiruka, nisikueleze nisikuambie, birasi lamri, kuhusu kichwa cha mambo au kichwa cha jambo au kichwa cha mambo yote, wa amudihi, na nguzo zake, wa dhirwatu sanamihi, na kilele chake. Qultu, nikasema, bala ya Rasulullah, nieleze ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rasul amri alislam, kichwa cha jambo ni Uislamu. Kichwa cha jambo ni Uislamu. Wa amuduhu, na nguzo yake, as-salatu, ni swala. Wa dhirwatu sanamihi, na kilele chake, aljihadu, ni jihadi. Thumma qala, kisha akasema, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi, nisikueleze chenye kumiliki haya yote, au nisikueleze kinachotamalaki haya yote. Kultu, nikasema, bala ya nabii Allah, niambie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa akhadha bilisanihi, akashika ulimi wake. Qala, kisha akasema, kufa alaika hadha, jizuie na hili. Fakultu, nikasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna, hakika bila shaka, la muakhadhuna, sisi tutahesabiwa au tutahukumiwa, bima natakallamu bihi, kwa yale ambayo tunayoyasema. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose ewe Muadh. Wa hal yakubu nnasa fi nnari, na ni lipi linayowatosa watu ndani ya moto, ala wujuhihim, kwa nyuso zao, au ala manakhirihim, au kwa pua zao, illa hasaidu alsinatihim, kama si chumo na mavuno ya ndimi zao. Hadithi imepokelewa na At-Tirmidhi na akasema hadithun hasanun sahih, ni hadithi hasan na ni sahih, yani hadithi nzuri na ni sahihi. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, hii hadithi ni hadithi adhim, ni hadithi kubwa, ni hadithi nzito. Kabla hatujaingia kwa sherehe, kwanza tumjue Muadh, ingawaje tulikuwa tushaeleza wasifu wa Muadh bin Jabal pale mwanzo, hapa tutaguzia tu kidogo. Jina lake kamili ni Muadh bin Jabal bin Amru bin Aus. Alipata kunya ya Abu Abdurrahman na alisilimu akiwa na umri wa miaka 18, na alisilimu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuma Mus'ab bin Umair kwenda kufanya dawa kule Yathrib ambayo ni Madina ya sasa, baada ya watu wa Madina kwenda kufanya bai'a ya Mtume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishuhudia hicho kikao cha bai'a pamoja na kundi ya watu 70 waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Na vile vile alishiriki katika vita vya Badri na vita vingine vyote ambavyo alishiriki kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulisema katika historia yake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Muadh bin Jabal. Kuna wakati akitembea naye akasema, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba nakupenda ewe Muadh. Na alikariri hayo maneno kwa Muadh bin Jabal, na alimtuma Muadh bin Jabal kwenda Yemen, kwenda kufanyia watu wa Yemen dawa, kuhubiri Uislamu. Na tukikumbuka Mtume akiwa anamsindikiza Muadh akiwa juu ya farasi na Mtume akitembea chini ya farasi katika miguu ya Muadh bin Jabal, akimuhusia akienda na akimuuliza vile atakavyohubiri kule, vile atakavyohukumu watu kule. Na kisa ni kirefu ambayo tukikumbuka tunaelewa tulishapitia. Almuhimu, Muadh bin Jabal alikuwa miongoni mwa wale quraa saba, wale wasomi wa Qur'an ambao waliteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema watu wachukue Qur'ani au wajifunze Qur'ani kutoka kwao. Na Mtume alimsifu Muadh bin Jabal akisema, a'lamu ummati bil halali wal harami Muadh bin Jabal, mjuzi zaidi katika umma wangu huu kuhusu mambo ya halali na haramu ni Muadh bin Jabal. Na maswahaba wenzake walimsifu Muadh bin Jabal. Ibn Mas'ud hasatan alisema, Muadh bin Jabal kana ummatan qanitan lillahi hanifa, ya kwamba Muadh bin Jabal alikuwa ni umma qanitan, uliomcha Mwenyezi Mungu na kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hanifan, msafi. Basi watu walivyosikia Ibn Mas'ud akisema hivyo akasema, inna Ibrahima kana umma, sisi tunajua Ibrahim ndiye aliitwa kwenye Qur'ani, aya ikisema Ibrahim alikuwa ni umma qanitan lillahi hanifa, vipi umekosea katika Qur'ani? Basi Ibn Mas'ud akasema, sijakosea chochote. Nyinyi kwanza mnajua umma ni nini na alqanit ni nini? Sasa akasema hatujui, tueleze. Akasema al-umma alladhi yuallimu alkhair, umma ni yule mtu ambaye anafunza watu mambo ya kheri, watu watanufaika na hiyo kheri yake na elimu yake. Huyo ndio umma, kwa sababu ukisomesha watu wajue dini, hao watafundisha wengine na wengine na wengine.
katika umma huu, na wengi wataongoka, wengi watafanya khairi. Kwa hivyo huyo ndio umma. Walqanit, na mnyenyekevu kwa Mola wake na mcha Mungu. Almutiu lillah, ni yule ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, walirasulihi, na mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana Muadh bin Jabal, na Muadh bin Jabal alikuwa miongoni mwa wale yuallimu nnasa alkhair, akiwafundisha watu mambo ya khairi. Wakana mutian lillahi wa rasuli, na alikuwa ni mtiifu, ni mwenye kutii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na za mtume wake. Na Shahr bin Haushab alisema kana ashaba Muhammad, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tahaddathu, wanapoongea, wa fihim Muadh, na Muadh akiwa pamoja nao, nadharu ilaihi haibatan lah, walikuwa wanaangalia upande wa Muadh kwa sababu ya haiba ambayo wanampa na heshima wanayompa Muadh bin Jabal. Na Muadh bin Jabal aliwatolea watu mawaidha siku moja, akiwaambia karibuni itawakujia fitna, mali itakuwa nyingi na Qur'ani itasomwa au Qur'ani itasambaa, wakaweza kuisoma mu'min na munafik, mdogo na mkubwa, mweupe kwa mweusi, mpaka itafika pahala ambapo mtu ataona kila mtu ameweza kusoma Qur'ani. Kwa hivyo hakuna jipya ambalo anaweza kumwambia mtu kuhusiana na masala ya Qur'ani. Basi atakaa atafikiria ya kwamba awazulie kitu kingine ambacho kitafanana na hiyo Qur'ani. Basi Muadh akawaambia, iyyakum wa iyyakum wa mabtada, basi tahadharini, tahadharini na huu uzushi ambao utakuja kuzuliwa wakati huo. Fa inna mabtadaa dhalala, hakika kinachozuliwa ni upotovu. Kisha akawaambia, akawakanya ya kwamba na watahadharisha kupotoka kwa mtu hakimu. Hakika sheitani atakuwa ni mwenye kumwambia huyo bwana ambaye anajiona ni hakimu kalimata dhalala, maneno ya kupotosha, na akaweza kupotosha watu. Hasa kwa sababu watu wanamuona katika jamii ya kwamba huyu mtu ni hakimu sana, wise, ana wisdom, mtu wa kuheshimika. Akisema jambo lake watu wanaona mashallah, huyu ni mtu anafikiria mbali na upeo wa juu. Basi sheitani akamtumia mtu kama huyo, akamtulia maneno ya upotofu, akaweza kupotosha watu. Na akasema Muadh, wakad yaqulu almunafiqu kalimata alhaq, na munafiq itafika wakati anaweza kuwa ni mwenye kusema kalima ya haki, kalima ya kutetea watu, akawa ndio ni mnafiki kwa unafiki wake, lakini kuna mahali atakuwa anasema je, neno la haki, akasimama na haki. Basi Muadh akamwambia mtafanyaje? Fa aqbilu alhaqa, basi mkubali na kufuata hiyo haki hata kama imetoka kwa munafiki, kuliko kufuata upotovu wa yule mtu ambaye mliona ni hakimu. Fa inna ala alhaqi nuran, hakika katika kufuata haki nuru. Kisha watu wakamuuliza, na mawaidha yako bwana Muadh tumeyasikia, lakini tutajuaje rahimakallah ya kwamba huyu mtu hakimu akaongea mambo ya upotovu? Kala akawaambia, hiya kalimatu tumkiruna, ni neno au maneno ambayo mtakuwa mnayaona si sawa, mkayakaribia, mkayakataa kutoka kwake, kwa sababu mnaona si haki hii, na mkasema ni nini hii ambayo anatuletea huu bwana, watakuluna ma hadhi. Kwa hivyo ikifika hapo mjue tayari huyu maneno yake si sawa, ni sheitani amemwingia huyu hakimu wetu huyu, Na Muadh bin Jabal, masahaba wenzake wanasema alikuwa ni mtu mkarimu, ni mtu mpole, ni mtu mwenye kutoa, na alikuwa ni mwenye kunasihi wenzake kufanya mambo ya kheri. Alijiwa na mtu mmoja akamwambia, alimni, nifundishe ewe Muadh, nieleze, nipe habari ewe Muadh. Qala Muadh akamwambia, wala hal anta mutii, je, utanisikia? Utasikiza maneno yangu, utanitii? Qala, akasema huyo mtu, inni ala taatika la haris, nitakuwa ni mwangalifu sana katika kufuata mambo yako, nitakutii katika hayo utakayoniambia. Akamwambia, sum wa aftir, basi kuwa ni mwenye kufunga siku zingine, wa aftir, na ufungue siku zingine, yani kithirisha saumu. Wasalli wanam, na uwe ni mwenye kuswali swala zako za usiku, na upate pia wakati wako wa kulala. Tumia muda wako wa usiku kwa kusimama qiyamu layl, kuswali, kuleta adhkar, kuomba dua, na upate pia nafasi ya kulala. Waktasib wala ta'tham, na tafuta chumo lako, tafuta riziki yako, fanya kazi zako, lakini usichume madhambi. Usifanye mambo ambayo yatakusababisha wewe upate madhambi katika chumo lako. Akasema wala tamutunna, na wala usife ama wala usikujie kifo illa wa anta muslim, isipokuwa wewe ni Muislamu. Mwisho wa iyaka, na ole wako, na ninakutahadharisha, wa da'watal madhlum, na dua ya mtu ambaye atakuwa amedhulumiwa. Dua ya madhuluma haina hijabu ya jamaa. Dua ya mtu wa kudhulumiwa inaenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaipokea. Kwa hivyo akamkanya huyo sahaba aliyekuja kumuomba nasaha amuhusie. Na tumeshaongea sana katika hadithi zilizotangulia, maswahaba wakija kwa Mtume ausini ausini, wakiomba nasaha, wakiomba kufundishwa, wakiomba kujua mambo. Hapa tunaona pia swahaba kwa swahaba walikuwa wanakuja kuombana nasaha, kuombana mwongozo, kuombana mkumbusho, na walikuwa wakihusiana, tena wanahusiana kwa ikhlas ya ikhwa, walikuwa wanahusiana kwa ikhlas, sio kinafiki nafiki. Anakuambia ukweli ulivyo. Umetaka nasaha, fanya hivi na hivi na usifanye hivi na hivi, au nimekuona ukifanya hivi, achana nalo, hili liko hivi, linafaa kuwa hivi. Na wenzao walikuwa wakikubali hiyo nasaha. Kwa hivyo sisi tunafaa kuiga mfano wao. Tusijione ya kwamba tumejitosheleza, tuko sawa, hatuhitaji nasaha kwa mtu. Mimi ni msomi zaidi, sitaki nasaha ya mtu, au mtu ataninasihi nini ilhali mimi najua kila kitu. Maswahaba wote walisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wote walijifunza chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali na hilo, wote walikuwa na kunasihiana wao kwa wao. Kwa hivyo hakuna aliyeona ati mimi ni bora kuliko huyu. Tujifunze, tuige nyendo za maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Ubaida ibn Jarrah ndiye aliyekuwa amiri katika nchi ya Sham. Basi alivyosibiwa na maradhi ya tauni ilivyoingia katika mji wa Sham, tauni ya Amwas, Abu Ubaida akafariki. Basi Umar ibn al-Khattab akamchagua Muadh bin Jabal kuchukua nafasi yake. Baada ya miezi kadhaa, Muadh bin Jabal pia akasibiwa na maradhi ya taun. Ugonjwa wake ulivyozidi, basi wale watu raia wakaja kwa Muadh kumwambia, udu Allah an yarfa anna hadha rijs, muombe Mwenyezi Mungu atuondoshee huu uchafu. Faqala, akasema Muadh, innahu laysa birijs, hakika bila shaka hii ama huu ugonjwa si uchafu. Walakinahu da'wata nabiyakum, lakini hii ni dua ya mtume wenu. Wa mautu salihina qablakum, na ni kifo cha wema waliotangulia kabla yenu, walikufa na magonjwa kama haya. Wa shahadatan, na ni kupata kifo cha shahada ambayo yakhtasu Allah biha, ambayo Mwenyezi Mungu amehusisha nayo, man yashau min ibadikum, min ibadihi minkum, katika waja wake, yani walioteuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata shahada kwa huu ugonjwa ni wao ambao watakaokufa kutokamana na ugonjwa huu. Kisha akawaambia, ayuhannas, enyi watu, na wahusia mambo manne. Basi wenzake wakasema, ni mambo yepi hayo? Akasema Muadhi, yati zamanu, itakuja zama, batil, uovu utakuwa umekithiri, utakuwa ni mwingi, na wakati huo ukifika, yusbihu rajulu ala dinin wa yamsi ala akhar, mtu atakuwa anapambaukiwa ama anaamka asubuhi akiwa katika dini na jioni ikiingia anajikuta kwa katika dini nyingine, mtu kupotea. Kisha atasema mtu, wayaqulu rajul wallahi la adri ala ma ana, atasema sijui mimi niko wapi, niko kwa gani, niko katika ipi, kwa sababu ya kuchanganyikiwa, batili imezidi mpaka imeanza kufanana kama haki. Unaamka asubuhi hujui ni Uislamu ama si Uislamu. La yaishu ala basiratin, haishi kwa uangalifu na uongofu, wala yamutu ala basira, wala hafi kwa uangalifu na kwa uongofu, yani umepotea huku na kule. Kisha akasema wayuta rajulu min almal, na mtu atapewa mali, malullah, mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ala an yatakallama bikalami zur, kwa kusema maneno ya uongo, kushuhudia shuhuda ya uongo, alladhi yuskhitu Allah, jambo ambalo linamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani zama zitakuja watu watakuwa wananunuliwa. Tumeona wallahi, ipo wakati wetu huu, hata kwa mashekhe yakhi, unapewa pesa unaenda unatetea batil, unanunuliwa. Unapewa pesa unatoa fatwa ya kumnasibu yule mtu ambaye amekupa pesa zake. Unapewa pesa unadhulumu. Na wengine ni mashekhe, wengine wasomi, wanapotoshwa na mali. Muadh alikanya na kutahadharisha wale maswahaba na raia waliokuwa nao. Kisha baada hiyo nasiha akarudi akasema, Allahumma ati ala Muadh nasibahumul awfa min hadhihi rahma, kwa sababu alichukulia hayo huo ugonjwa wa taun Amwas ambaye iliwashukia na imemsibu, akasema ya Allah, akimuomba Mwenyezi Mungu awajalie familia ya Muadh ipate katika rahma za Mwenyezi Mungu. Maanake aliiona ni rahma wala si rijz vile walivyochukulia wenzake ya kwamba ni uchafu, ya akaona ni rahma. Basi watoto wake wawili vijana wakasibiwa na hayo maradhi na wakafa, na wake zake wawili pia wakasibiwa na ugonjwa wa taun na wakafariki siku moja. Wake zake wawili siku hiyo hiyo wakafa wawili wakati mmoja. Historia inasema mpaka walishindwa nani atakayezikwa mwanzo, kwa sababu hawajui nani alikufa kabla ya mwenzake. Na yeye pia akasibiwa, na ndiyo maradhi yaliyosababisha kifo chake. Na tarikhi inasema Muadh bin Jabal alikufa akiwa bado ni kijana barobaro wa umri wa miaka 33, na wengine wanasema alifariki akiwa na miaka 38. Allahumma ardha an Muadh warda anhu wa anil muslimina wassahabati ajma'in. Sasa tunaingia katika sharhi ya hadithi yetu ya leo, hadithi ambayo Imebeba mambo mengi, imebeba arkanul Islam, ndiyo iliyoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza Muadh jambo ambalo litamweka mbali na moto wa Jahannam na ni jambo ambalo litamkurubisha na pepo. Akamwambia arkanul Islam, kwanza muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na chochote, na kitu chochote. Hiyo ndio shahada ya kwanza na ndio kalima ambayo kila mwenye kutaka kuingia kwa Uislamu anatoleshwa hiyo shahada ya la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja peke yake, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na alituma mitume kwa sababu watu walipotoka wakaingia katika ushirikina, wakaingia katika shirki, wakamshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine na masanamu na nyota na binadamu wenzao. Ndio maana akatuma mitume kuja kurekebisha umma. Kisha akamwambia na kusimamisha swala, sio kuswali bali kusimamisha swala, kuitimiza inavyotakikana sharti zake na wajibati zake na sunan zake, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuufunga sawasawa bila kuharibu saumu zako na mambo yenye kuharibu saumu, kusengenya, kusema uongo, kutoa maneno machafu mdomoni mwako, kupigana na watu na vitu vingine vidogo vidogo vinavyoharibu haribu saumu ya mtu. Akasema na kutoa zaka katika mali ya wale wenye mali imeshafikia kiwango cha kutolewa zaka na muda wake umefikia, watoe zaka, na kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, haji kule Makka. Hizo ni arkanul Islam, na tuliongea arkanul Islam katika hadithi yetu ya pili pale Jibril alivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu la yasir, ni mepesi sana haya, lakini kwa nani? Ala man yassarahu Allahu alaihi, kwa yule Mwenyezi Mungu atamfanyia iwe ni wepesi. Swala inachukua dakika ngapi? Dakika 5, 7, ongeza mezidi sana dakika 10. Swala ya raka 4 ndio ndefu, dakika 10 kama umekaa sana umesoma sura ndefu, lakini ukisoma sura fupi fupi ukafanya wepesi ni dakika 5, 7. Wa inna lakabiratun illa ala alkhashi'in, ni jambo zito na gumu ngumu mno, isipokuwa kwa wale ambaye ni wanyenyekevu kwa Mola wao. Mtu utamuona amekaa kijiweni sehemu, au ametoka kazini, ni wakati wa lunch, anaenda anakaa kiwanjani tu namna hii, analala pale, anangoja saa 8 arudi kazini, badala ya kwenda msikitini kuswali dakika zake ngapi? 10 hizo. Kwa dakika 60 ukatoa dakika 10 uende uswali, kisha uende shughuli zako, ambapo ukienda kuswali Mwenyezi Mungu atakufungulia baraka, atakuongezea khairat, atakufanyia wepesi. Sababu wengine ametoka kazini, mshahara mdogo, amelala pale kwa sababu hana pesa ya kwenda lunch. Hajui akienda kuswali pale msikitini anaweza kutana na mtu akampa lunch, au mwenzake akamshika mkono, haya twende lunch, yeye amelala pale kwenye nyasi. Ya ikhwa, hebu tufunguke akili. Swala ni nyepesi, lakini kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi. Akiwepesisha Mwenyezi Mungu kwako, basi utaiweza, lakini ikiwa atafunga moyo wako, basi utakuwa ni mvivu wa kwenda kuswali. Utaona ni uzito wewe kwenda kuswali. Ukianza kupiga hesabu ya kushika udhu, sijui kwenda, itakushinda. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nyoyo zetu ziwe ni nyoyo nyenyekevu kwake, atufanyie wepesi kufanya ibada zake. Kwa hivyo mambo haya kutoa, Mwenyezi Mungu amekupa mali, unaona mali yako ndio hii, ni wepesi sana wewe kuchukua tu kupatia mtu sadaka, utoe zaka yake, ambapo tushaambiwa sadaka haipunguzi mali yake. Mali yako haipungui ukitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ikhlas kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni jambo zito, wa innaha lakabira, na zito, isipokuwa tu kwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu amefanya nyoyo zao ni nyenyekevu kwake. Na amali yote ya taat ni nyepesi sana, lakini yataka moyo, wanavyosema, yataka moyo kutoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha swala tano kwa siku. Hiyo swala tano, ukiona wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kupewa swala, lao angeshuka asipate Nabii Allahi Musa kumpa nasaha kurudi ipunguzwe, tungekuwa tunaswali swala ngapi? 50 kwa siku. Tungeweza kweli? Lakini hii umepunguziwa mpaka zikawa ni swala tano peke yake: alfajiri, adhuhuri, alasri, maghrib na isha, basi peke yake. Kama tulivyosema, dakika zake ni 10 kwa sala ndefu ya raka 4, mbali na hizi zingine ambazo ni dakika karibu 4 5. Kwa hivyo tujibidiishe ndugu zangu Waislamu, tufanye haya mambo ili tuweze kuwa mbali na moto wa Jahannam, alivyosema Muadh bin Jabal kutaka Mtume amweleze jambo ambalo au matendo ambayo atafanya atamweka mbali na moto na atamkurubisha na kumuingiza peponi. Kwa hivyo haya ndio mambo ya kutuingiza peponi, kutekeleza hizi wajibat. Kisha akamweleza Muadh akimwambia, ala adulluka ala abwabil khair, nisikuelekeze katika milango ya khairi, yani zaidi kuongezea katika zile arkan, na kumtambulisha kwamba dini haikukomea pale katika zile arkan za Uislamu basi, bali kuna mengine pia unaweza ukayafanya. Ndio sasa namuonyesha, namfundisha Muadh bin Jabal, akamwambia asaumu junna, kufunga, yani funga za sunna, kwa sababu kule kuna katika arkanul Islam kuna saum Ramadhana, kuna kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa hata hapa na ziada zile anamuongezea, ndio akamwambia asaumu junna, funga ya sunna hii ni kinga, kinga kati yako wewe mja na moto huu wa Jahannam. Na akazidi akamwambia wasadaqatu, na kutoa sadaka, kwa sababu kule kuna kutoa zaka, ile ni faradhi katika arkan. Katika nyongeza hii Mtume anamwambia Muadh, wasadaqatu, na kutoa sadaka fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kuwasaidia watu kwa kupenda kwako, manake si lazima hii ni tatawu, hizi ni ibada za kutaka wewe mwenyewe na roho yako kutafanyia watu khairi, kufanya wema wako mwenyewe. Tutfiul khatia, huzima moto, huzima masia, huzima maovu, huzima madhambi. Kama yutfiul ma'u nar, kama vile maji yanavyozima moto. Ukitaka kuwa mbali na moto wa Jahannam, tumia sadaka kama zima moto yako. Sadaka ndiyo zima moto. Madhambi uliyoyafanya yamwage juu yake maji ya sadaka yatauzima. Na tulivyosema sadaka haipunguzi mali ya mja, bali inayaongeza, maanake unasafisha mali yako, unapata dua kwa wale ambao wanawafanyia hizo khairat, wanakuombea Mwenyezi Mungu akuongezee ili na wao wapate kutoka kwako. Na akasema wasalatu rajuli min jawfi llail, na swala ya mtu katikati ya usiku, yani kuswali swala za sunna, nafila za usiku, tahajjud, qiyamul layl, zitakuweka mbali na moto wa Jahannam na zitakukurubisha na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma hii aya inayosema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin Jazaan bima kanu ya'malun, yani hunyanyua mbavu zao, huinua mbavu zao, anil madhaji, kutoka vitandani mwao. Wanaacha usingizi, wanaacha starehe yao, wanaamka usiku kusimama kuswali, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaduuna rabbahum khaufan, kwa hofu, kwa kuogopa moto wa Jahannam, wa tamaan, na wakiwa na matumaini ya kupata na kutarajia kupata pepo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tuliwaruzuku ni wenye kutoa. Basi akaongeza akasema, fala ta'lamu nafsun, na hakuna nafsi inayojua ma ukhfiya lahum, waliofichiwa, min qurrati ayunin, katika vitu ambavyo vinafurahisha macho, vitu vyenye kuvutia macho, jazaan, ni malipo, bima kanu yaamalun, kwa yale ambayo walikuwa wakiyatenda, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Ndiyo matendo hayo Muadh bin Jabal alitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie, amweleze yatakayomleta karibu na kumwingiza peponi na kumweka mbali na moto wa Jahannam. Hapa Mwenyezi Mungu anasema bima kanu yaamalun, kwa yale matendo waliokuwa wakiyafanya ya kuamka usiku, kukata usingizi, kumuomba na kumwabudu Mola wao usiku kwa kumuogopa, kuogopa moto wake, kutamani na kutarajia pepo. Na katika walioruzukiwa wakawa wenye kutoa, wanaswali, wanafunga. Hizi amali zote hizi wanakuwa wanayafanya. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, ahabbu salati ila Allahi, swala anayopenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salatu Dauda alayhi salam, ni swala ya Daud alayhi salam. Wa ahabbu siyami, na swaumu na funga iliyo bora anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siyamu Daud, ni funga ya Daud alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakana yanamu nisfa llaili, Mtume anasema Daud alikuwa akilala nusu ya usiku, wayakumu thuluthahu, na akawa mwenye kuamka thuluthi yake, wayanamu sudusahu, akawa ni mwenye kulala ile sudus ambayo imebaki 1/6. Wayasuma yauman, na akawa ni mwenye kufunga siku moja, wayuftiru yauman, na akawa mwenye kufuturu na kula siku moja nyingine yenye kufuata. Yani anafunga siku moja, siku moja na kula, anafunga siku moja, siku moja na kula, na akawa ni mwenye kusimama usiku anaswali. Hiyo swala hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda kuliko vingine, ahabu, anayopenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mpangilio wa swala ya usiku iliyo bora ni huu mpangilio wa swala ya Daud. Ndugu msikilizaji, ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwongezea Muadh akisema, ala ukhbiruka bi ra'sil amri kulli, nisikueleze nikueleze kichwa cha mambo haya yote na nguzo zake na kilele chake. Akamwambia rasul amri alislam, mtu kuwa Muislamu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa mbali na shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Uislamu. Kwa hivyo hicho ndicho kichwa, kwa sababu bila kichwa viungo vingine vya mwili havina maana. Ukikata mtu kichwa tayari ushammaliza. Macho hayaoni, pua ambaye inaingiza pumzi na uhai ndani ya mwili wa binadamu hamna, umekatika. Viungo vingine vyote, bongo ambayo mishipa inakuja ndio inapitisha habari za sehemu zingine kufanya kazi, hakuna. Kwa hivyo kichwa kama hakuna, ambayo ni Uislamu, basi hamna lolote. Akasema waamuduhu as-sala, nguzo yake inayosimamisha hilo jambo ni swala. Na tunakumbuka katika hadithi zilizotangulia Mtume akisema kinachotofautisha Muislamu na asiye kuwa Muislamu ni swala. Kwa hiyo mtu kama haswali utaweza kuhesabika kwamba wewe si Muislamu. Na akasema wadhirwatu sanamihi aljihad, na kilele cha jambo hili ni jihad fi sabilillah. Sio kwenda kupigana jihadi kwa sababu ya kundi fulani, bali ni kupigana jihadi fi sabilillah, jihadi ambayo ni ya kisheria, jihadi ya Kiislamu, jihadi ambayo Mtume ametueleza ni jihadi aina gani. Si jihadi ya makundi kujitoka tu kwenda kuua watu wanasema wanapigana jihadi. Kwa hivyo hiyo ndiyo kilele cha jambo hili. Kisha akasema ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, nisikueleze kinachomiliki haya yote. Muadh akasema niambie. Akamwambia nini? Akashika ulimi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jizuie na hii, jizuie na ulimi wako huu, kwa sababu ulimi ndio kila kitu. Ulimi ndio itakuingiza motoni. Ulimi unaweza ukapotosha umma mzima. Ulimi ndio inayosema maneno mabaya. Ulimi ndio inayosengenya. Ulimi ndio yenye kutoa ushahidi wa uongo. Ulimi ndio inaweza kuua jamii nzima kwa sababu ya maneno ambayo utakayotoa katika mdomo wako, kwa sababu ya ulimi huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh, chunga hii, jichunge sana na ulimi wako. Na ulimi utasababisha siku ya Kiyama amali yako itachomolewa chomolewa wakipatiana watu kwa sababu ya nini? Ya namima. Mwisho utabaki hauna matendo mazuri ya kupeana, waanze kuchukua madhambi ya watu, waanze kubwagiwa wewe. Ni jambo hatari sana ndugu zangu. Ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, Muadh akashangaa na maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, je, sisi tutakuwa ni wenye kuhesabiwa ama kuchukuliwa hatua kwa yale ambayo tunayasema? Akastaajabu, kwa sababu anaona maneno kusema ni mepesi tu, unaweza kusema kitu basi ukaona limepita. Haya yanaathiri kweli katika amani na matendo ya mtu, atachukuliwa madhambi kwa hayo. Mtume akamwambia, thakilatka ummuk, mwenye mama yako akukose. Akasema, wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim, kwani unadhani ni jambo gani linalowatupa au kuwatosa watu katika moto wa Jahannam, tena kwa nyuso zao au kwa pua zao, kama si chumo na mavuno ya ndimi zao. Hatari ya ulimi, hatari ya maneno unayoyatoa. Mtu utaongea neno kumbe ni shirki au jambo la kukufuru likakuingiza motoni, likakutoa katika Uislamu kabisa, au ukatukana dini, au ukatukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nani maneno yanayokutoka mdomoni, au ukafanya istihzai na mambo ya dini ukaondoka katika Uislamu. Kwa hivyo si jambo jepesi, si jambo dogo, ni zito ambalo tunafaa kuwa waangalifu sana. Ndugu msikilizaji, ndugu yangu Muislamu, kufikia hapo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwa ni wenye kutenda matendo ya kutupeleka peponi na atuepushe na matendo ambayo yatatupeleka motoni. Atujalie wenye kuona haki wakaifuata na akatujalia kuona batil na kuweza kuachana nayo. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودان